Tena ndugu mtazamaji na mpenzi wa First TV TZ, kwa mara nyingine tuko mbele yako kwa ajili ya kukuletea ingo lingine la matokeo ya mechi zinaendelea kuchezwa katika nchi ya Misri, nazo si zingine ni matokeo ya mechi za AFCON. Na saa moja hii kuna mechi watakayocheza timu ya kutoka Morocco na timu ya kutoka Benin. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa First TV TZ, matokeo ya leo tunayoyaona kutokana na utabiri wetu wa kinyota kwamba timu ya kutoka Morocco iko juu sana kinyota kuliko timu ya kutoka Benin. Timu ya kutoka Morocco iko juu sana kinyota kuliko timu ya kutoka Benin, kwani wanaonekana nyota yao ni safi na wana hali kabisa ya kuweza kucheza na wakashinda katika mechi hii ya leo, wakawa ni wenye kuendelea na michuano itakayokuja. Kwa hiyo tunavyoona kwamba kipindi cha kwanza hawa timu ya Morocco watacheza vizuri na mchezo utakuwa ni wa mashindano zaidi, na inawezekana Morocco wakapata goli moja. Na pia tusiwabeze Benin, na wao wanaonekana wana hali na kwamba na wao wanaweza wakapata goli moja. Kwa hiyo tunasema kwamba kama Benin watapata goli moja kipindi cha kwanza, basi Morocco inawezekana kipindi cha pili wakarudisha na wakawa ni washindi. Na kama Morocco wataanza kupata goli kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, inawezekana wakaongeza magoli mengine zikawa goli tatu au goli 2-0. Benin wakijitahidi wanaweza wakapata goli moja. Kwa hiyo katika mechi ya leo tunaitabiri kwamba kutokana na nyota Morocco atakuwa ni mshindi wa goli 2-0 au goli 2 na goli 1-0. Kwa hiyo tutegemee matokeo ya leo kwamba Morocco anaweza akawa ni mshindi na ndiye anaweza akaendelea katika mechi ambazo zijazo dhidi ya Benin. Mwisho kabisa nikueleze na nikukumbushe ndugu mtazamaji wa First TV TZ kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu na jitihada za kamati za ufundi. Mwisho kabisa nikwambie lingine kwamba usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengine ili waweze kupata matangazo na uhondo unaopatikana kupitia katika First TV TZ. Karibu tena ndugu mtazamaji.